Niambie sasa, hizo pesa zetu tunazipata saa ngapi? Kwa sababu yule kijana amekaa kama tapeli. Ama we mzee mwenzangu unamuonaje? Kama anaweza kwenda kuoa mwanamke ambaye ajue hata atamhudumiaje? Unaona kabisa huyo ni kijana ambaye anaweza kweli kukaa na mke. Na yule kamama kanavyofurahia, kasijua kameingiza bomu katika nyumba yake jamani. Hakaoni hata kale ni hilo ni bomu ambalo limekuja. Ah, ya. Binti yangu sitaki kimkute kama kinachomkuta huyo mtoto wa mwanamama.
Kazi yetu ilikuwa ni moja, ni kupeleka posa. Hayo mambo mengine ni mambo yasiyotuhusu hata kidogo. Aoe, abebe kwenye gunia, abebe kwenye mfuko. Sasa kama wenyewe wameshindwa kuchunguza, sisi inatuhusu nini mzee mwenzangu? Sisi kijana ametuomba, tena si kutuomba, ametulipa. Ile ni kama biashara. Tumeonekana ni wazee wa busara, tunaweza kuzungumza na tukasikilizika. Sasa hayo mambo mengine sio juu yetu, ni juu yao wao wenyewe walivyokubaliana huko, lakini sisi tumemaliza kazi yetu leo.
Yaani mzee mwenzangu, hapa mjini kumejaa matapeli. Usipoangalia vizuri, tapeli litakuwa limekung'ang'ania. Hebu mtizame yule mwanamama, yaani hata kujiuliza maswali mawili matatu hawezi. Ameshaanguka katika mikono ya tapeli, na yule kijana alivyokuwa na kichwa kibutu. Oh jamani, naiona ile familia ikiangamia. Binti mwenyewe ni yupi? Kwa sababu sijafanikiwa kumwona binti, nimejazia tu pale ni ua linalomea, lakini ua lenyewe sijaliona, ukute ua limesinyana, lenyewe ni la kitapeli.
Sasa William, wewe ulitaka uone huyo binti wa kazi gani? Unaenda kuoa wewe? Wewe uendi kuoa, anaenda kuoa ni huyo kijana, wala hata sijui kama ana pesa za kuoa, sijui ni kitu gani anachokitafuta hapo, lakini atajuana wenyewe bwana. Watu wanasema waache wafu wazike wafu wao. Yeye mwenyewe binti sijui alienda na gari gani jamani, maanake hilo gari litakuwa limewatingisha kichwa, ama ni la yule bosi wa kule mtaa wa kati ambaye alikuwa anamfanyia kazi zake.
Simeoni, ningekuwa sijapeleka hiyo barua ya posa, ningeenda kumwoa yule mwanamama. Anaonekana amejaa na upweke sana, macho yake yamegubika na kisa cha upweke. Ningeenda kumtoa japo upweke kidogo, nimfanye akapate kufurahia maisha.
Unaona matatizo yako wewe William. Ina maana ulienda pale kwa mambo mengine, sio kwenda kutoa posa. Wewe mzee wewe, hebu tulia. Unamwona amejaa upweke, kale kama mwanamke kanaonekana kajeuri kale, utakaweza au unajibebea tu ugonjwa wa moyo, utembee na moyo kwenye mkono?
Baba karibu, karibu sana. Sijui mmewasiliana na Mohana. Kwa kweli ametoka hapa nyumbani kwenda kutafuta chumba cha kuweza kukaa. Sijui kama mmewasiliana. Na wifi yangu mimi ametoka. Nisamehe sana kwa kusimamisha pale getini, lakini ilikuwa ni lazima niweze kuconfirm kama kweli wewe ni babake Mohana. Na ili nisije nikafungua, unajua huku mjini sasa hivi mambo yameharibika. Unaweza ukamfungulia mtu amesema kwamba mimi ni ndugu, alafu baadaye mambo yakaja yakawa yameharibika, alafu ikawa imekula kwangu. Nisamehe sana mzee wangu. Vipi lakini mwasiliana na Mohana?
Kiukweli sijaweza kuwasiliana na Mohana, na hata nikipiga simu yangu hawapokei hao watoto. Unajua watoto wakishafika huku mjini wakakaa wakafurahi wakala huku na kule, wanasahau kabisa kwamba waliacha wazazi kijijini. Ndio maana nimeamua kutoa huu mguu wangu na kuleta huku mjini ili niweze kuja kuwaona. Na nimesikia siku hizi Mohana ana pesa, anamiliki baa, na ndio maana nimekuja kabisa ili niweze kuongea naye. Anawezaje kumiliki baa wakati mimi huko kijijini nateseka jamani, mpaka ngozi yangu inaanza kuharibika na kufifia kwa njaa.
Hapana bwana, Mohana mbona anajitahidi sana, na hii kazi hajaipata siku nyingi, ameipata tu, aliniambia sio, yani ni kama miezi mitatu minne imepita, na kama unavyoona, si unaona mpaka sasa hivi mwenyewe ameshapata akili, anatafuta sehemu yake ya kukaa aweze kuwa na uhuru wa kufanya kazi zake. Kwa hiyo hatupaswi kumlaumu. Haujui ni kitu gani ambacho labda kimemfunga ama anajipanga kwanza, eh? Atatuma tu.
Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kutafuta chumba wakati anakaa hapa kwa shangazi yake? Si angeendelea kukaa kwa shangazi yake? Hayo mapesa yote anaenda kuchezea wakati hapa kuna jumba ambalo liko wazi, anaweza akakaa na akafurahia maisha.
Hizo pesa ambazo ameenda kuchezea, si angeweza hata kufanya kitu kingine. Unajua hawa watoto wakishapata pesa kidogo wanaanza kukimbilia kutaka uhuru. Yaani hawataki tena kabisa kuweza kukaa majumbani, na hilo ndo tatizo lao. Yaani vipesa vidogo vinaanza kuwakimbiza. Sasa akapange nyumba, ana pesa za hivyo.
Lakini mzee wangu, Mohana ni mtu mzima na ana maamuzi yake, anaweza kuamua kitu gani ambacho anataka kukifanya. Hapa hayuko huru, na kama unavyojua dada yako mwenyewe namna ambavyo alivyo, unamjua vizuri kabisa, sitaki kukuelezea, lakini uko hapa na pia utajionea na mengine. Lazima atafute sehemu ambayo anapata amani basi, japo kidogo.
Kaka, yaani nakwambia mambo mauza uza. Babako kabeba kibegi kila kama cha bundi majicho. Nakwambia yuko mjini. Hivi tunavyozungumza, baba yuko kwa shangazi, nasikia kanyosha miguu. Kaja nakwambia tena, amekuja eti kumfuata mtoto wake amenunua baa. Kwa nini baba nani kamwambia tumenunua baa? Baa gani kwanza anayozungumzia? Au baba yeye anachanganyikiwaga? Au kakangu wewe Nestori ulimwambia baba kwamba tumenunua baa? Huyu baba sije katuletea balaa tukaje tukafukuzwa. Kakangu unamjua baba yetu. Akiingia mahali tafrani, yani eka eka kibao. Huyu mzee ni mwenda wazimu kweli. Yaani ametoka nyumbani kuja huku mjini, tumenunua baa. Mimi nimwambie wapi dada yangu kwamba tumenunua baa? Hiyo baa tumeinunulia wapi? Unajua mzee bwana, mambo yake anayoamuaga katika kichwa chake wala hata huwezi kujua. Wewe si unamjua babako, akiamua la kwake, kuna mtu anaweza kumpangia? Yaani baba ameniangusha sana. Ni mambo gani haya ambayo anayafanya? Mbona ni mambo ya ajabu? Yaani baba hawezi kukaa nyumbani hata kidogo. Yaani hapo sasa hivi ameshasikia kwamba tunafanya kazi kwenye baa, sasa amekuja kukusanya pesa za pombe. Hajakusanya pesa za pombe, ziko wapi? Ziko wapi nakwambia? Atakutana pale na dada yake, amtikise, ampelekeshe, amwendeshe mpaka dunia ione chungu. Kwa sababu baba naye asikii. Mimi alililia, alisema anataka kuja mjini. Nikaacha hata kumpokelea simu yake. Kwa sababu sioni umuhimu wa baba kuja mjini. Anakuja mjini kufanya nini jamani? Baba anakuja mjini kutupigia kelele? Anakuja mjini yeye kama nani? Unajua babako bwana, yani kichwa chake hata sijui kikoje. Na ukijaribu kumwambia wala hata hakuelewi. Yaani unafikiri mimi naenda kuongea naye? Wala muda sina. Lakini ndo baba yetu. Tutafanyaje sasa? Ndo baba ambaye tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndo yuko vile. Hatuna cha kufanya dadangu. Inabidi unapoenda hapo kwa shangazi nenda kaongee naye. Mimi sijataka hata kuja kwa shangazi kabisa kwa sababu mimi sitaki karaha. Ni bora nikae maisha haya ninayokaa kwa amani kuliko nije kwa shangazi, nije nijibebee karaha. Mimi kwa hiyo siwezi kuja kuongea na baba. Labda umlete huku baa tuweze kukaa na kuongea naye. Arudi nyumbani, aache kutanga kwenye majumba ya watu. Na story, nimlete baba baa? Yaani unataka ajantie hasara? Wakati koromeo lake likiona bia linaanza kutetemeka. Koromeo lake likiona bia linaanza kucheza. Yaani kiduku, sijui mara licheze, sijui kitu gani kilwa sasa, sijui misomisonda, sijui kitu gani. Mi sielewi, mi siwezi kumleta baba ba. Sio mimi. Mwanangu, yule kijana ametuma watu hapa nyumbani. Nilisema hata kwa sababu gani nilikuagiza. Ametuma watu wazima wenye heshima, kawaleta hapa nyumbani. Lakini sasa kinachonishangaza ni kwamba hao watu wazima hawajaja hata na gari. Wamekuja wamebeba kibahasha kimechafuka. Wewe Manson, una uhakika kweli wana pesa hawa? Usikute ule kijana anatuchezea tu mchezo. Hakuna pesa yoyote ambayo yuko nayo. Mama, kumbe walikuja. Mama ungeniambia. Yaani ningerudi mapema jamani. Sasa mama, hao si ndugu tu? Kwani ndugu zetu hata sisi wote wana magari? Ama ndugu zetu wote wana utajiri ambao sisi tuko nao? Mama, cha msingi ni kwamba stani wangu amekuja kuniletea barua nyumbani. Jamani, nimeshaolewa. Jamani, nimeshatoka huku nyumbani. Nina mpenzi, stani wangu. Jamani, yani natetemeka hapa kwa mapenzi. Hivi umeelewa kitu nilichokwambia? Umenielewa? Nimekuambia kwamba wamekuja hapa na hawana gari, hawana kitu chochote. Wanaonekana kabisa wametembea mpaka wakataka kutoboka viatu.
Sasa huyo mwanaume kama ana pesa alishindwa kuwaendesha hata na gari akawafikisha hapa karibu. Watu wamekuja wakati nilishindwa hata kupiga vigelegele. Kwa sababu ni nini sasa iko? Ni nini iko? Mansun, angalia, angalia usije ukanitia aibu.
Jamani mama, acha uoga. Mama, Stani wangu yuko bize na kazi. Yaani mama, ungejua jinsi ambavyo Stani anafanya kazi. Ungejua namna ambavyo Stani anapambana. Yaani mama huko ameshika mapesa sasa hivi ni kuyahesabu tu. Mama acha uoga. Yaani mama hapa ni kusherekea. Ndoa tunayo. Tena tunayo kweli kweli mama. Nakwambia tena, mimi nimeolewa. Mama yani mpaka washenga wamekuja. Yaani washenga wameleta barua. Hey, mama, nimeolewa jamani. Stani wangu, bebi wangu. Jamani.
Yaani wewe weka kama una degedege. Stani wangu, Stani. Ukute huyo kijana hata kijana umemjua siku chache. Mansun. Haya.
Dada yangu, nimekuita hapa kwa sababu kuna matatizo makubwa. Kuna jambo ambalo mimi nilikuwa silifahamu, lakini leo nimeenda kuelezwa na kwa kweli nimepata mgafiriko mkubwa, kwa sababu ninavyomjua Sia hawezi kukubaliana nalo hata kidogo. Dada yangu, hivi tunavyozungumza, mimi sina Robert na Rian tu, nina mtoto mwingine wa kike. Dada yangu, ni changamoto.
Franki, una mtoto mwingine wa kike? Una mtoto wa nje? Hey, kama namuona Sia atakavyowaka moto. Anaitwa nani huyo mtoto? Na umewezaje kujua kwamba una mtoto mwingine wa nje? Ana miaka mingapi? Ni bado ni mdogo? Kakangu, usishangae na kuuliza maswali kama haya, kwa sababu kakangu, sikuwahi kufikiria kama na wewe una chiti. Nisamehe, lakini mimi nilikuwa nakuona uko focus na ndoa yako. Imetokeaje hii?
Ni mtoto mkubwa, ni marika ya Rian. Unajua, wakati nilipozaa na Sia, Robert, Sia alikuwa akinisumbua hapa na pale. Alikuwa ni mtu ambaye ni mkorofi na alikuwa hapendi ndugu zangu. Nilitaka kumwacha Sia, sikujali kuhusiana na ndoa yetu, na ndipo nilipokutana na huyo mwanamke anaitwa Mage. Sasa Mage tulianzisha mahusiano na kumbe na yeye alikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ilibidi tu niachane naye na kurudi kwa Sia, nikamvumilia na mapungufu yake. Ndipo tulipopata huyu mtoto anayeitwa Cindy, lakini hakuwahi kuniambia. Imagine amekuja kuniambia leo.
Sasa una mpango gani kaka yangu? Maanake hapo ni lazima umwambie Sia ukweli, na ni lazima umwambie Rian na Robert kwamba wana ndugu. Haya maisha kinaweza kikatokea kitu chochote, lakini iwapo akijua kwamba wana ndugu, ni rahisi hata wewe ukiwa haupo kuweza kumtizama ndugu yao, kwa sababu ni damu yao. Kaka, mimi sioni kosa hapo. Nenda kamwambie Sia, atakuelewa. Najua atakuwa na kisirani, lakini atakuwa ameelewa.
Nilichokuwa nataka ni mpaka niweze kuthibitisha kwamba kama kweli huyo mtoto ni mtoto wangu, kwa sababu simwamini kabisa huyo mwanamke. Mwanamke ambaye aliweza kuniacha na kwenda kuishi na bwana mwingine anaweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo nilikuwa naomba jambo moja, nilikuwa nataka ukapime DNA na huyo mtoto. Mimi nitakutambulisha kwa Mage, alafu utakutana na Cindy, utaenda kupima DNA. Nikisha kuwa na uhakika, then nitamwambia Sia.
Hilo halina shida kaka yangu, kama ni kwa hilo tu halina shida.
Ana, muda mrefu sana hujaniambia kuhusiana na ule mwalimu. Bado anakusumbua? Na alifanikiwa kukupa mitihani yako? Kwa sababu kama hajakupa hiyo mitihani, mimi nitaenda pale chuo na nitaenda kuonana na mkuu wa chuo. Nimuulize ni upumbavu gani huu ambao unafanyika. Kwa sababu sitomvumilia na nywele zake kama zimekatwa na panga. Siwezi kumvumilia hata kidogo. Nataka unielewe hilo. Na siwezi kuvumilia upumbavu. Kwa sababu ada inatafutwa. Na lengo kuu ni wewe uende shule ukasome.
Robert tayari ameshanipatia mitihani yangu, na kiukweli nilifaulu vizuri na coursework nimefikisha vizuri kabisa, nimeongoza. Hakuna umuhimu wa wewe kwenda kule chuoni. Yule mwalimu ni mpumbavu na mimi siwezi kufanya hivyo. Labda kama arejee tena. Akirejea tena ndo nitaenda kwa mkuu wa chuo moja kwa moja. Na ndo maana unaona sijakusumbua Robert.
Kama kungekuwa kuna tatizo, ningekwambia, nisingekuficha.
Afadhali kama alifanya hivyo, kwa sababu angenijua nisingemlazia damu hata kidogo. Sijui walimu wa namna ile wasiokuwa na maadili huwaga wanatoka wapi. Mimi siku zote nimejua kwamba walimu ndo watu ambao wenye maadili, lakini sometimes unakutana na mmoja mmoja ambaye anajaribu kuharibia watu wengi, hajui kwamba kitu alichokuwa anakifanya ni kitu kibaya. Inatufanya kwamba hatuwa trust na watoto wetu wakati mwingine. Pole sana.
Asante Robert, lakini nadhani alijua kwamba mimi ni mpole na alijua kwamba anaweza kunifanyia chochote anachokitaka. Asijue kwamba mimi nina maamuzi binafsi na ninaweza kufanya chochote ninachokitaka. Kiukweli alinikosea sana na sio jambo zuri hata kidogo alilokuwa amelifanya, na alipaswa tuweze kutuomba msamaha, lakini kwa sababu ya kiburi chake, namjua Mwalimu Bobu hawezi kuomba msamaha, lakini sisi tumsamehe Robert, tumsamehe.
Hili ni kwa mara ya mwisho. Akirejea tena atanijua mimi Robert ni nani. Hey, jamani, si nimeshasema sitaki watu nyumbani kwangu? Yaani namfukuza binti yako na wewe tena unakuja. Hivi wewe unakujaje mjini hata hujatoa taarifa? Huku mjini kuna bajeti, kuna namna ambavyo watu wanaishi. Wewe ni mgeni wa huu mji. Nilikwambiaje mara ya mwisho? Sitaki kukuona Faridi, sitaki kukuona. Eh? Ni kitu gani usichokielewa? Kila siku huko nyumbani kwangu, wewe huna kwako. Wewe si mwanaume eh? Si mwanaume? Na baba kipindi kile alikuwa anakupa kipaumbele kama mwanaume, kumbe mwanaume mwenyewe mjinga tu.
Hivi wewe kwa sababu wewe una mali ndio maana unaweza kutupigia kelele muda na wakati wowote unaotaka, eti Sia? Hivi nikuulize wewe, mshukuru sana huyu bwana aliyekuoa, kwa sababu wangekuoa kule kijijini kwa sasa hivi, hata hizo katani huko kichwani ungekuwa hujaweka. Yaani ungekuwa umefanana na mwanaume badala ya mwanamke. Hivi wewe Sia, kwa nini unakuwa na roho ndogo wewe? Yaani umeona kabisa ni vizuri kuweza kumfukuza mwanao. Mohana si kama mwanao, ana tofauti gani na hawa watoto wako?
Mimi na mume wangu tuna watoto wawili tu. Unanisikia Faridi? Hatuna kikundi cha watoto. Sikukwambia uzae watoto usioweza kuwalea wala kuwatunza. Sikukutuma, ni kimbelembele chako ndicho kilichokutuma. Faridi, kama ulikuwa unajua huwezi kuwatunza watoto wako, wala usingewazaa, ungewaacha huko katika kiuno chako. Kaka yangu, ukiwa huna pesa, wewe ni sawa na takataka. Tafadhali, utaenda huko kwenda kumtafuta binti yako mkakae pamoja, sio hapa nyumbani kwangu.
Ama kweli leo nimeamini mtu asiyekuwa na pesa huwa anadharaulika, anatukanwa matusi makubwa. Yaani wewe ndo kuniambia mimi hayo maneno Sia, kwa sababu tu una mume mwenye pesa. Kitakupata kitu wewe utafute ndugu yako hata wa kuongea naye, lakini ukose. Mimi nakwambia tena Sia, unakuwa na roho ndogo, unakuwa na roho ambayo haina utu, unakuwa yani ni mtu kama mnyama. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Yaani mume wako naye angekuwa na roho mbaya kama hivyo, sijui kama tungeweza kufika hapa.
Mfike kutafuta nini? Mfike kutafuta nini? Mwenzangu, huyo kakako namna alivyonisema, kakako namna alivyonichamba, kakako ana michambo sijapata kuona. Nilikwambia Rian, mimi kakako simuwezi. Yaani amekaa pale, yani angetokea mtu pale ningekuwa nishapata aibu. Tena aibu ya mwaka, ndugu yangu. Yaani kakako alinisimamia kohoni, maneno aliyokuwa ananiambia sijapata kuyaona. Hayo maneno aliyokuwa ananisemeza sijapata kuyaona hata kidogo.
Unajua kaka Robert, naona ako kama mwanamke kanamchanganya sana. Yaani ako kama mwanamke sijui kamemwekea dawa gani. Alafu mwanamke mwenyewe basi ungefikiri hata mzuri. Mwanamke mwenyewe ana sura mbovu. Yaani sijui nisemeje. Mwanamke mwenyewe anasuka sijui tano kichwa, sijui nne kichwa, sijui sita kichwa, hata haeleweki. Alafu kaka Robert bwana, na usomi wake wote ule, bado anaanguka katika penzi na yule msichana mfanyakazi wa ndani. Yaani namshangaa kaka yangu. Sijui amekumbwa na nini. Sijui amelogwa. Yaani
Mi nadhani tumwache tu. Sasa tutafanyaje? Tumwache aweze kuamua mambo yake. Kama ameshanasa katika penzi la huyo ufukara, hawezi kubanduka. Rian, yaani mimi hata nikifanya kitu gani, hata nivue nguo nikae pale, kakako nadhani hata nikubali hata kidogo.
Anaonekana kumkubali sana huyo msichana wake. Anaonekana kuvutiwa sana na huyo msichana wake. Yaani mtu mwingine yote ni kama takataka tu. Sijui amempatia kitu gani. Natamani kama ningemjua huyo msichana mwenyewe.
Msichana mwenyewe unafikiri basi ana kitu? Yaani nikikupeleka mwenyewe utashangaa. Utajiuliza hivi Robert ana akili timamu? Nitakupeleka ukamwone huyo msichana mwenyewe. Utashangaa. Yaani kakangu ni kama ana mapepo. Ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Ni kama kaingiwa kijidudu kichwani. Hasikii la mtu yoyote. Na baba ndo vile tena anamsupport. Ndo anaona kabisa kayapatia maisha. Yaani balaa, balaa. Sijui nikwambie nini Diana. Huyo msichana sijui kwanza ataenda wapi. Mamangu ampendi kama kitu gani. Na unajua mamangu akiwa kupendi. Ni matukio baada ya matukio tu.
Warembo, naweza kujiunga na nyinyi katika meza moja? Nataka niwanunulie vinywaji. Naona mmekaa hapa mkiwa mnaongea sana, lakini sioni mkiwa mnapata vinywaji. Nipo kwa ajili yenu warembo. Nimevutiwa sana na hii meza, inaonekana ni meza ya kupendeza na kuvutia kweli kweli. Ah, warembo, nipeni nafasi niwaonyeshe namna kidume Jeff anaweza kuwahudumia watoto wazuri kama nyinyi vilivyo vizuri.
Hivi we kaka, una kichaa? Umetumwa? Unaenda wazimu kichwani mwako? Unaona tunafanana na vinywaji vya bei rahisi? Au ni hivyo vinywele vya roda mtiifu ambavyo umesuka huko kichwani ndo vinavyokupa kiburi? Au ni hiyo cheni ya mbwa ya feki umevaa huko shingoni ndo ambayo inakufanya kwamba unaweza kusimama hapa na kuongea na sisi? Wewe unajua sisi ni watu aina gani? Hebu peleka upumbavu wako, hivyo vinywaji vyako vya bei rahisi nenda kanywe. Ikiwezekana nenda kanunue cheni ambayo inaeleweka kidogo, sio hiyo cheni ya mbwa. Pumbavu we.
Ovyo. Muangalie kwanza. Vijana wa mjini bwana, na nywele zake kama kashata za utumbo.
Yaani huyu kaka jamani, sijui katuchukuliaje sisi au katuona bei rahisi. Eti rafiki yangu, tumekaa kama bei rahisi kweli? Tungekuja hapa. Eh? Au anatuona kama tuna njaa?
Ah, achana naye bwana, tuendelee tu na mambo yetu. Oh, hongera mrembo. Unatarajia kuwa mama? Hivi tunavyozungumza, mkojo wako umetesti positive.
Daktari, unasema nini? Mimi ni mjamzito? Hmm? Daktari, ina maana hii hali niliyokuwa naisikia ni ya ujauzito? Mm. Daktari, unajua mazingira niliyopatia hii mimba ni magumu. Sijui kama mamangu atanielewa. Nahisi mamangu ndo nitakwenda kumuua kabisa. Irene mimi. Daktari, umeangalia kweli vizuri? Umeangalia hivyo vipimo vizuri? Kwa sababu mimi nahisi na wasiwasi.
Ni kweli vipimo nimevipima na nimevitizama kwa uhakika kabisa, na mpaka nakwambia hivi, maana yake nakwambia kitu ambacho ninakifahamu. Baba wa mtoto ni nani? Unaweza kwenda kumwambia baba wa mtoto eh? Kwani huu ujauzito hujaolewa ama ni unaishi na auishi na mwenzako? Samahani kwa kukuuliza hayo maswali, lakini ningependa kufahamu kwa sababu unaonekana umeshtuka kidogo.
Daktari, ni stori ndefu ambayo sijui hata nikusimuliaje. Na nilikuwa sitaki kubeba mimba kwa sasa. Mimi nina majukumu mengi sana katika familia yetu, lakini licha tu ya hivyo, sina mwanaume. Hii ilitokea mara moja tu. Daktari, sijui nikwambiaje. Yaani hapa nilipo kichwa changu ni kama vile nimechanganyikiwa. Ni kama mtu ambaye ana msuguano wa mawazo katika kichwa. Mimi ni mfanyakazi wa ndani daktari.
Itabidi tu ukaongee na huyo baba mwenye mtoto ili uweze kumweleza, kwa sababu utaleaje sasa mimba peke yako, na kama wewe ni mfanyakazi wa ndani? Ama unataka kusema kwamba baba mwenye nyumba yako ndio aliyekupatia ujauzito huo? Ndicho ninachofikiria. Utawezaje sasa? Kwa nini kujilinda? Kwa nini kujisimamia? Eti binti eh?
Nilijilinda daktari, nilijisimamia, lakini tamaa za baba mwenye nyumba ndizo ambazo zimenifikisha hapa. Daktari, mimi sijui hata nafanyaje, sielewi nafanyaje, na yaani hata maelezo ya kutoa sina daktari. Naomba kwanza niende, alafu nitajua ni nini ambacho Kinachoendelea.